Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuweza kuzianzisha darasa zetu za adhuhuri kwa mara nyingine. Kama ambavyo ni maarufu, darasa zetu zilikuwa ni baada dhuhuri, yani baada ya swala, lakini kupitia kwa maombi ya baadhi ya ndugu wamependelea darasa kama hizi ziweze kuwa kabla ya dhuhuri, japo kwa dakika 10 ama dakika 5, ili na wao waweze kufaidi, kwa sababu wengine hawana nafasi ya kuhudhuria darasa baada ya swala. Kupitia kwa maombi kama hayo ndio tumependelea na wao vile vile waweze kujibiwa matalaba yao na wapate yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikia kuyapata. Kama tulivyoeleza jana kwamba darasa hii tumehususisha katika hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala. Bila ya kurefusha, kwa sababu wakati wenyewe haukubali kurefushwa. Hichi ni kitabu ambacho kwamba kimekusanya hadithi 40. Hadithi kama hizi zimekusanywa na mwanachuoni ambaye kwamba ni mkubwa sana, ambaye ni maarufu kama al-Imam An-Nawawi, al-Imam Muhiddin, al-Imam Sharafuddin Muhiddin An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi, kwa kuwa tusoma kitabu chake, ni vizuri tutaje mawili matatu kuhusu yeye, pamoja na kwamba wakati hautaruhusu kuweza kuzungumzia sira na tarikh na manaqib ya al-Imam An-Nawawi, lakini tupate moja ama mbili kwa ajili ya kupata baraka, manake tusikose zote. Min bab al-maysur la yasqutu bil ma'sur, kinachowezekana hakianguki kwa kisichowezekana. Al-Imam An-Nawawi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni ambaye aliitumikia dini ya Uislamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitumikia ilmu ya sheria. Ukienda upande wa hadithi utamkuta Imam An-Nawawi yupo, ukienda kwa upande wa fiqh utamkuta Imam An-Nawawi yupo, upande wowote ambao kwamba utakwenda utamkuta Imam An-Nawawi yuko mbele katika elimu kama hiyo. Ili upate kufahamu kwamba Al-Imam An-Nawawi alijitolea umri wake mzima kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate kuelewa kwamba aliacha makazi yote kwa ajili ya kutumikia sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa jambo ni kwamba Al-Imam An-Nawawi pamoja na umri aliokuwa nao, mbali na kwamba umri wake haukuwa ni mrefu, lakini ule umri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa yeye hakuoa. Al-Imam An-Nawawi ni katika wanazuoni uzaba, wanazuoni ambao kwamba walikufa wakiwa hawakuoa. Al-Imam An-Nawawi aliishi ndani ya maisha ya kwamba yeye yuatumikia ilmu ya dini ya Kiislamu. Alipokuja kuulizwa, ya Imam, kwa nini wewe hukuoa? Kwa nini manake jambo la sunna ya zawaji na nikah wewe kuifanya? Al-Imam An-Nawawi yasema kwamba ladha ya ilmu imenighuri nikasahau ladha ya kuoa, ladha ya kutumikia ilmu na ladha ya kusoma masail hili na lile, na ladha ya kutunga hadithi na fiqh, na ladha ya kutunga ulumu tofauti tofauti. Hiyo imenifuta katika kichwa changu, kwangu mimi imekuwa ni tamu kuliko ladha ya kuoa. Hivi ndivyo alivyokuwa al-Imam An-Nawawi, ndiyo akaweza, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile ikhlasi yake na ile sidqi nia aliyokuwa nayo, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdhihirisha, akaweza kuwa na al-Imam An-Nawawi. Aliacha ladha ya kuoa, aliacha ladha ya nikah, aliacha ladha ya wanawake, kwa sababu amepata ladha ambayo kwamba ni kubwa katika kuitumikia ilmu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ilmu ya Mola Tabaraka wa Ta'ala. Hizi ni hadithi ambazo kwamba kama tulivyosema ni hadithi 40. Hadithi 40 zina siri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam An-Nawawi anasema Sababu iliyonifanya mimi nitunge kitabu ambacho kimechukua hadithi 40 ni nini? Anasema ruwina an Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wa Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Darda wa Abdullah bin Umar wa Abu Huraira wa Anas bin Malik. Tumepokea kutoka kwa masahaba hao, wanasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha ba'athahu Allahu yawm al-qiyamati fi zumrati al-fuqaha'i wal ulama. Al-Imam an-Nawawi anasema sababu iliyonifanya mimi kutunga hadithi 40 ni hii kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inasemaje? Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na masahaba hawa wazito ambao kwamba wametajwa, Sayyidina Ali, Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Umar, Sayyidina Anas, Sayyidina Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri na wengineo, wasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, mwenye kunihifadhia hadithi 40 akawahifadhia umma wangu hadithi 40 ambao kwamba itawafaa katika mambo yao ya dini, basi mtu kama huyu malipo yake yatakuwa ni annahu yub'athu fi zumrati alfuqahai wal ulamai yawm alqiyama, atafufuliwa katika kundi la mafaqih na katika kundi la wanazuoni siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin ba'athahu Allahu faqihan alima, na katika riwaya nyingine inasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua akiwa faqih, akiwa alim. Hii ndio sababu iliyomfanya al-Imam an-Nawawi akatunga kitabu hichi ambacho kwamba ni maarufu mwanzo wa dunia mpaka mwisho, sharqan wa gharban, yaminan wa shimala, pande zote, fi jamii nawahi al-alam. Kitabu hichi ni maalum na ni maarufu, hakuna mahali isipokuwa utakuta kitabu kama hichi cha soma al-Arba'un an-Nawawiyya, hadithi 40 zilizotungwa na al-Imam an-Nawawi. Na katika riwaya anasema man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha bu'itha fi zumrati al-fuqaha'i wal ulama'i. Amezidisha Abu Darda katika riwaya yake, wa kuntu lahu yawm al-qiyamati shafi'an wa shahida au shafi'an wa shahida. Imezidishwa katika riwaya nyingine ya kutoka kwa Saidina Abu Darda, anasema baada ya hayo yaliyotangulia kwamba mwenye kutunga hadithi 40 katika mambo ya dini ya umma wangu atafufuliwa katika kundi la wanazuoni, katika kundi la mafuqaha. Imeongezwa kwamba wa kuntu lahu shafi'an wa shahidan yawm al-qiyama, na vile vile siku ya kiyama nitakuwa ni mwenye kumwombea shufaa na nitakuwa ni shahidi wake siku ya kiyama. Wa fi riwayat Ibn Mas'ud, na katika riwaya ya Ibn Mas'ud anasema kwamba qila lahu udkhul min ayi abwabil jannati shi't, ataambiwa kwamba baada ya kuwa ashafufuliwa pamoja na wanazuoni, ashafufuliwa pamoja na mafaqih, ataambiwa udkhul min ayi abwabil jannati shi't, ingia katika mlango wa pepo wowote ambao kwamba wataka kuingia. Hii ni fadhila ya nini? Fadhila ya kutunga hadithi 40 ambazo kwamba zitawafaa ummat Muhammad katika mambo ya dini yao. Na katika riwaya nyingine ya Saidina Abdullah bin Umar inasema kutiba fi zumrati ulamai wa hushira fi shuhada, mwenye kutunga hadithi 40 katika mambo ya dini ambayo kwamba itawafaa ummat Muhammad, kutiba fi zumrati ulamai, ataandikwa katika kundi la wanazuoni, wa hushira fi shuhada, na atafufuliwa katika kundi la mashahidi. Al-Imam an-Nawawi anasema katika mukaddima wake, na wanazuoni wameafikiana kwamba hadithi hii ni dhaifu, pamoja na kwamba njia zake ni nyingi, imekuja kutoka kwa riwaya tofauti tofauti, lakini amekubali al-Imam an-Nawawi kwamba hadithi hii ni dhaifu. Lakini vile vile wenye kusoma fani ya mustalahul hadith, usulul hadith, wanaelewa kwamba hadithi dhaifu ni mahali gani ambapo kwamba wafaa kuitumia na ni mahali gani ambapo kwamba hufai kuitumia. Usije ukakaa katika ulimwengu wako ukawa wewe kila ukisikia hadithi dhaifu ukaangusha lile jambo la. Kuna mahali fulani hao hao wanazuoni waliosema hadithi hii ni dhaifu, wao wametueleza kwamba mahali fulani hadithi dhaifu yafaa kutumika. Miongoni mwa sehemu ambayo kwamba hadithi dhaifu inafaa kutumika ni katika fadhail al-a'mal.
Katika fadhailul a'mal, yani katika kupendekeza mambo na katika mambo ambayo kwamba ni mambo mazuri, yani jambo fulani ukifanya utapata kadha wa kadha, hiyo ni sehemu ambayo hadithi dhaifu inafaa kutumika kama ambavyo ni maalum katika fani ya mustalah. Kwa hiyo hii ni katika fadhailul a'mal. Mwenye kufanya jambo fulani katika umma wangu basi atapata kadha wa kadha. Hii ni fadhailul a'mal. Tayeb, kwa mfano iwe hadithi hakuna, lakini ukakaa ukakusanya hadithi 40 ambazo zitawafaa umma, itakuwa jambo zuri, bila ya kwamba kuna hadithi tayari wewe umetumikia dini na umefanya jambo zuri, kama tutakavyoona kwamba Imam Nawawi atasema hapo mbele kwamba mimi kukusanya hadithi hizi si kwamba nimeifanyia kazi hii hadithi, la, hii hadithi dhaifu nimeitaja tu kwa sababu nayo ni katika mlango huu, lakini kufanya kwangu hivi si kwamba nimetumia hii hadithi ndio nikafanya jambo kama hili. Na wakati ni mfupi, kwa hiyo inshallah hayo ambayo kwamba tumeyasikiliza ilikuwa ni mukaddima na kwa kiasi ya kufungua darsa ili tuweze kuendelea inshallah. Kama tulivyotangaza jana, darsa itakuwa ni kabla ya swala inshallah, baada ya adhana mubasharatan darsa itaanza, na adhana tutajaribu kuitanguliza kwa kiasi ya dakika 2-3 ili saa 7 kamili tuanze darsa, saa 7:15 inshallah tuswali. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.